Eneo ambapo ajali imeweza kutokea. Ni aina ya lori ambayo ilikuwa ikitokea maeneo ya Nyendo ambapo liliweza kuacha njia kutokana na spidi na dereva kuweza kushindwa kuweza kupata breki, ambapo ilienda kuvuka moja kwa moja na kuweza kukanyaga maeneo. Hapa nipo na moja kati ya mashuhuda ambao wameweza kushuhudia tukio mzima kwa ujumla. Kaka, habari?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Job Daudi Obimbo.
Labda kwa faida ya msikilizaji unaweza kumueleza ni mazingira gani ambapo imesababisha ajali kuweza kutokea?
Kiujumla siwezi kufahamu sana, lakini mimi wakati ajali inatokea nimeishuhudia. Hii gari imeacha barabara, tulikuwa tunafunga hivyo vipaza sauti hapo kwenye gari, imekuja. Ilipofika hapo ikagonga hilo shimo, hilo mtaro. Baada ya kugonga mtaro, nikamwambia hao jamani, ajali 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 ajali. Kabla sijamaliza, maana watu walikuwa wanaendelea na shughuli zao. Kashangaa ile gari yote kaingia ndani. Sasa basi, na sisi ikabidi tukimbie kulingana na vumbi lilokuwa hapa, hakuna kuonana. Ndio baadaye na sisi tukatoka tukaingia hapo kuokoa. Mtu wa kwanza tuliyemuokoa ni yule mziba pancha, amekatika mguu, tukampasikia kwenye pikipiki akaenda. Ndio kama kawaida sasa hivi unavyoona uokoaji unaendelea.
Sasa na huyu ni moja kati ya mashuhuda ambao wameweza kushuhudia.
Yeah.
Naam, tupo na moja kati ya mashuhuda ambao wameshuhudia hii ajali tokea mwanzo. Kaka, habari?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Amos Juma Msamba aka White.
White, unaweza ukatueleza ni mazingira yapi ambayo imeweza kupelekea hii ajali kuweza kutokea?
Sijajua kwa sababu tumepewa trip 10 kijiweni tukiwa wote na hao jamaa. Tulikuwa tumegawanisha trip 5 5 kila mtu.
Jamaa wapi?
Hawa kwenye hiyo gari ambao wamepata ajali. Sasa tumekwenda mlimani, kila mtu kapakilia eneo lake. Baadaye kwa sababu wao ndio wanajua sisi, ikabidi mimi niwapigie simu. Wakaniambia tumesha kuona wewe twende. Baada ya kufika Ligamba tumekuja mpaka Bunda Day. Baada ya kufika Bunda Day nikamwambia mwenzangu bwana tupaki ili tuwasubiri hao wanaopajua site. Wakati tumepaki sasa, ninaenda kitendo cha kugeuka nyuma, nikaona gari inakuja na spidi ya hatari. Ikabidi niwaambie wenzangu kwamba hii gari itakuwa imekataa, ikabidi sisi sasa tuanze kuwatoka nyuma. Ndio tumefika tukakuta gari tayari imeshaanguka, imeingia ndani ya nyumba.
Na unahisi labda ni mzigo ulikuwa umezidi?
Itakuwa ni changamoto tu za gari, labda breki na ni mzigo huko sasa, maana ni gari zinafanya kazi inabeba hivyo hivyo kila siku.
Na wewe moja kati wa wafanyakazi wa hiyo kampuni ambao gari moja wapo imeweza kupata ajali,
Ni gari za kijiweni zote tu tunachangamana, leo huko hii, kesho huko hii.
lakini una uhakika kabisa kwamba gari imeweza kufanyiwa inaita ni ile ni huduma ya uhakiki kwamba breki iko sawa, kila kitu kiko sawa?
Gari inaweza ikawa iko sawa, lakini changamoto za magari zinajulikana. Hata wewe hapo ulipo unaweza kuona huku umeamka salama, lakini ukajikuta umepata.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Siwema Elias Ndila. Mimi ni mama ntilie, napika upande wa pili wa nyumba hii, maana hii nyumba inaangalia huku na kule, upande wa kule. Nimekaa hapo, mara naona gari nakuja, na hisi ilikuwa imefeli brake, ilikuwa na spidi sana, ni fuso kidogo, tukasikia mlio mkubwa sana kama kitu kimedondoka. Ndio sasa tukakimbia, kwa sababu tukajua huku kuna watu na kuna frame pia. Kuja tukakuta kweli kuna nyumba tayari imeshaanguka, gari imeingia huko ndani, watu sasa ndo wanatoka sasa wazima na walioumia, tukaanza sasa kuokoa watu.
Na kwa mazingira yanavyoonyesha ni eneo la kibiashara ambapo kwa mamila kama hii inakusanya watu wengi zaidi. Mpaka sasa hivi unahisi labda kwenye mkutano nani mzoefu ama ni mwenyeji wa hilo eneo, unahisi ni watu kiasi gani ambapo muda huo mpaka ajali inatokea walikuwepo, takriban wangapi?
Watu ni wengi, kuna hao vijana wanaziba pancha hapo, kuna wateja, yaani ukiangalia hapo frame ziko nyingi. Kiukweli watu ni wengi, hata waliopelekwa hospitalini ni wengi, watu ni wengi.
Na mmoja ya waathirika ambao ni ameweza kupona ni mama hapa ambaye ameshindwa kuzungumza kutokana na hali anayoipitia kwa sasa hivi. Yeye ni alikuwa ni kama nani hapo?
Yeye ni mfanyabiashara anauza vinywaji hapo. Ni mtu ambaye amepata mshtuko kwa sababu gari inafika, kijana mmoja ndiye akamvuta mama Joshua njoo. Alivyotoka tu hivi gari ikapita na kibanda chake kikawa kimedondoka moja kwa moja. Ndio maana amepata mshtuko kwa sababu ni amenusurika na kifo.
Na mataa, kwa mataa hapo tuzungumzie hiyo junction ilivyokuwa, hiyo roundabout. Ni taa zilikuwa zijaruhusu bado ama ni kufeli kwa brake kama watu wengine wanavyosema?
Yaani ile gari imekuja ina spidi. Na wanavyosema walioiona huko juu imefeli toka huko juu. Kwa hiyo haikuangalia taa wala nini. Na hapo hizo taa mimi nahisi labda tu serikali iweke, hata kama
50 sasa toka ajali ambayo imeweza kuhusisha lori la mchanga likitokea barabara hii ilikuwa ikielekea barabara kuu ya Mwanza ambapo iliweza kuacha njia. Vyanzo vinadai kwamba ni kutokana na spidi kubwa ama kukosekana kwa breki ambapo dereva alishindwa kucontrol na kuweza kuangukia upande wa pili ambako umeweza kuzivagaa fremu ambazo zilikuwa hapo na shughuli nyingine za uzalishaji zilikuwa zikiendelea, ambapo ni eneo kama ni la kuweza kuhakikisha kwamba ajali imeweza kutokea. Bado manusura wengine wameendelea kuzidi kuokolewa na bado uokoaji ambao unahusisha jeshi la polisi pamoja na wananchi wa kawaida, zoezi hili likiwa likiendelea. Nikiripoti kutoka hapa barabara kuu ya Makutano ya Junction, mimi ni Justin Fabian wa Mazingira TV.